Waziri wa Ugatuzi Anne Waiguru amesema kuwa wamiliki wa matatu, madereva pamoja na makondakta watapokonywa leseni zao iwapo watapatikana na hatia ya kusababisha au kutochukua hatua dhidi ya dhuluma zinazofanyiwa wanawake kwenye magari yao. Tayari chama cha matatu cha Nazigi kimepokonywa leseni yake na halmashauri ya usafiri kwa muda wa wiki 2. Wakati huo huo, jamaa wawili ambao walikamatwa hapo jana kwa kumvua nguo mwanamke mmoja katika barabara ya Thika walifikishwa mahakamani mapema hii leo asubuhi. Francis Mtalaki anaarifu zaidi.
Siku moja tu baada ya washukiwa wawili kukamatwa kwa madai ya kumvua nguo mwanamke mmoja katika barabara kuu ya Thika na waziri wa ugatuzi kutangaza kupokonywa kwa leseni kwa wamiliki wa basi na kukamatwa kwa madereva na makondakta watakaopatikana kuendeleza matukio haya, halmashauri ya uchukuzi nchini NTSA imedunga mwiba kwenye kidonda kwa kusimamisha magari yote yanayohudumu chini ya chama cha magari cha Nazigi kwa muda wa wiki 2.
We need to bring in a lot more of our institutions, including the Ministry of Information and Communication, for us to be able to track that. We also are bringing in the National Transport and Safety Authority and the Ministry of Transport, because they're the ones who have to deal with the Matatu Owners Association directly.
Matukio haya yameendelea kuzua hisia mseto na kuwaghadhabisha wengi. Sasa idara ya polisi ikishirikiana na afisi ya kiongozi wa mashtaka Keriako Tobiko pamoja na kitengo cha upelelezi pia kimetangaza sasa mambo hayatakuwa kama kawaida na kuwataka waathiriwa wote kujitokeza na kuwatambua waliohusika na kuwavua nguo wanawake kadhaa ili waweze kufunguliwa mashtaka.
Let them come forward and we take these cases to court for everybody to see that this is a violation, it's criminal. In Kenya we have all these freedoms and rights.
Wawili hao kwa majina Meshak Mburu na Nicholas Chege walifikishwa katika mahakama ya Milimani hii leo kujibu mashtaka ya kumvua nguo mwanamke, lakini kesi hiyo haikuweza kusikizwa baada ya upande wa mashtaka kutaka muda wa siku 21 kukamilisha uchunguzi. Uamuzi wa halmashauri ya uchukuzi wa taifa NTSA unazua swali, ni sawa kwa chama hicho kupokea adhabu hiyo baada ya mmoja wao kudaiwa kutekeleza kitendo hicho? Francis Mtalaki, KTN Leo.